Awali yote nimshukuru Mungu aliyeendelea kutupa uzima na afya na ratiba hii ya leo. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Chama Taifa na waheshimiwa viongozi wengine, meza kuu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwanza nichukue sana nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya hii ratiba ya leo ambayo baada ya kupewa kesi za mchongo dhidi ya watu wabaya wasiopenda mema ya chama chetu, wasiopenda mema ya nchi yetu, lakini hatimaye wameshindwa na chama kimeshinda, Watanzania wameshinda, Wanakibamba wameshinda. Peoples. Ni kukaribishe tena kwa mara nyingine kwenye jimbo letu la Kibamba ambalo lina kata 6, mitaa 44 na viongozi wote wa mitaa wote wako humu ndani, mitaa 44 pamoja na viongozi wote wa kata, bila kuwasahau waliokuwa wagombea wa serikali za mitaa 2024 nao tuliwapa mwaliko pamoja na wadau mbalimbali wenzetu wa majimbo ya jirani Ubungo pamoja na Kibaha. Humu kwenye ukumbi, pamoja kwamba tuko CHADEMA, lakini pia tunao viongozi wetu wa dini, ndugu yetu Sheikh Bashiru, hii pamoja kwamba ni shehe, lakini alikuwa ni mfuasi wa muda mrefu sana wa CUF. Sasa hivi sijajua yuko chama gani, lakini amekuwa pia anagombea gombea nafasi, na yeye ni mojawapo ya wahanga walio pigwa pigwa kwenye jimbo gani? Wapi? Jimbo la Handeni, nadhani kupitia CUF. Asante sana. Lakini Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, humu ndani wako wahanga wa tarehe 29 na ndani ya jimbo letu wako wananchi na wakazi na wanachama wa chama chetu ambao hadi leo hatujui kwamba wako wapi, kwamba je, walikufa tarehe 29 au hawakufa kwa sababu wamepotea. Lakini wako wale ambao tunajua kwamba tarehe 29 walipigwa risasi na walikufa ndani ya jimbo, lakini na kwa nchi nzima. Niombe kwa dakika moja tusimame na tuweze kuwakumbuka Watanzania wote waliotangulia mbele za haki na wananchi chama ndani ya jimbo la Kibamba ambao walipata madhira na wametangulia tarehe 29. Tuwakumbuke kila mmoja kwa imani yake kwa dakika moja. Amen. Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya kamati ya utendaji ya jimbo na kwa niaba ya chama, kwa sababu baada ya uchafuzi na wizi wa tarehe 29 hatukuwahi tena sisi kama jimbo kuzungumza vyombo vya habari, na nichukue nafasi hii kutoa pole sana kwa Watanzania na Kibamba waliofiwa na ndugu zao, waliojeruhiwa kwa sababu ya uchafuzi na uchaguzi wa tarehe 29. Kwa niaba ya jimbo tunatoa pole sana. Lakini pia humu ndani, makao mwenyekiti, tunao ndugu zetu wako waliopigwa risasi humu ndani na tumewaalika. Wakati nimekamatwa siku moja, masaa machache baada ya uchaguzi, Nilipotoka nilipata nafasi ya kuwatembelea baadhi ya familia ambazo zilipotelewa na ndugu zao, kwa maana waliuawa tarehe 29. Lakini nilimkuta ndugu yetu mmoja ambaye yeye bado alikuwa hajafanyiwa upasuaji, na toka alipopigwa risasi akawa amejifungia ndani. Na sisi kama chama jimbo la Kibamba tulifanya kazi ya kumpeleka Mloganzila na akapata operation na yuko humu ndani na anaendelea vizuri, na mimi tukipata nafasi baadaye na utaweza kumsalimia. Lakini pia tunaye kamanda wetu Deo. Kama Deo nadhani mnamkumbuka, ambaye mara nyingi Deo alikuwa ni kijana wa hamasa, lakini tumekuwa tumekimtumia sana katika shughuli za udereva, ambaye yeye siku ya tarehe 3 Novemba alipigiwa simu na hadi leo hatujajua kama yuko hai au hayuko hai. Makamu mwenyekiti ndiye yule ambaye tulipewa taarifa kwamba yuko kwenye gereza ambayo liko Mkuza, na tulipowasiliana chama kilipotoa na kuandika barua kwamba magereza wamwachie, magereza walikanusha wakasema kwamba hawana mtu huyo pale magereza ya Mkuza pamoja na vijana wengine. Lakini tulipata ushahidi wa baadhi ya watu waliokuwepo ndani pale Mkuza, na Deo alitoa taarifa akasema, naomba muende sehemu fulani, kuna familia yangu, muambie niko kwenye gereza la Mkuza. Lakini magereza walikanusha baada ya chama kutoa taarifa ile kwamba hawamshikilii Deo. Na wakati Deo anakamatwa, alimwacha mke wake akiwa na mimba ya miezi 9 kasoro, na mwezi wa 12 mke wake Deo alijifungua mtoto wa kiume, na bahati nzuri mke wake Deo yupo. Tafadhali naomba usimame mama na uje hapa. Ilibidi yule mtoto tukashauriana na mke wake, ilibidi aitwe Deo Junior. Na makamu mwenyekiti, familia hii mimi nimekuwa nikihudumia mara kwa mara. Mimi ndio nimekuwa baba toka Deo alipopotea tarehe 3 ya Novemba. Wako wengine ambao wamepigwa risasi ambao tumewaita tunao, nadhani kwa sababu ya usalama ngoja tuwache kama walivyo, lakini huyu ni mmojawapo ambaye tarehe 3 baba wa familia hii alitekwa na ameacha mke mjamzito. Yule mtoto, chama jimbo la Kibamba tunaendelea kuhudumia familia hiyo. Tafadhali naomba ukaketi mama. Makamu mwenyekiti, lakini pia mimi mwaka jana nimewekwa ndani katika vipindi viwili. Moja, nilipewa kesi ya mwendokasi kwamba nimesababisha vurugu za mwendokasi. Bahati nzuri zile mwendokasi zilikuja, kitu ambacho sijawahi kupanda mwendokasi kwenye maisha yangu toka zimeletwa, lakini nilipewa kesi ile, kapata tarehe 1, nikatoka tarehe 18 ya mwezi wa 10. Tarehe 29 kuamkia tarehe 30 nikakamatwa, na nilipokamatwa nilikaa Oysterbay. Sijawahi kusema hili, lakini kuna wakati nilipata mateso makubwa. Nilipigwa hata kutembea nikawa siwezi. Mle ndani niliwakuta vijana ambao walikamatwa kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, walinisaidia katika kunihudumia. Na nilipokuja kutoka niliwaacha, ilibidi nifanye utaratibu wa kuwatoa, na wote wako hapo.
Naomba msimame tafadhali wale vijana. Piteni huku mbele. Hawa wawili ni wanafunzi wa chuo. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mabibo aliwaweka ndani toka mwezi wa 8 mwishoni. Hawa wawili toka mwezi wa 8 wako pale Oysterbay, ndugu zao hawafahamu. Mimi niliwakuta pale ndani. Nilipotoka nikafanya utaratibu wa kuwatoa. Huyu mmoja wakawa wameshazika viatu na vitu vingine. Yule wa pili siku anatoka, ndugu anatoka Musoma, wanakuja kuchukua vitu ili wakazike. Baadaye nikafanya utaratibu wa kuweza kuwatoa. Huyu ni mwandishi wa habari, naye alikamatwa mwezi wa 8. Huyu naye nilikwenda kumtoa, lakini nilimtolea mahakamani pamoja na wengine. Lakini yuko kijana mwingine ambaye yeye ni Mburundi, alikuwa na kesi, wakati anavuka mpaka aliuziwa simu na akawekwa ndani na ana vibali vyote. Yule toka mwezi wa 7 alikuwa pale Oysterbay, ilibidi arudishwe kwenda kwao Kigoma, kesi iendelee. Makamu mwenyekiti nilimtoa kwa gharama ya kumlipia faini ya milioni 1,500,000. Aliporudi kwake akafukuzwa kazi, ilibidi nimchukue na nimeweka kwenye biashara zangu, yuko hapa nadhani nipo kazini. Lakini tuwatoa vijana wengi sana, na hawa pia wamekuwa ni marafiki zangu, wamekuwa ni familia yangu. Wako wengi ambao tuliweza kukutana nao pale gerezani, lakini tuliweza kuwatoa kwa maana pale polisi. Lakini katika kipindi cha siku 7 ambazo nilikuwa siwezi kutembea, hao walinisaidia sana sana. Nashukuru, kasema mkakae. Sikuwahi kusema, ila kuna wakati nilipitia mateso makubwa sana. Nilipigwa hata ile kuweza kutambaa nilishindwa. Nikiambiwa niseme tunafanya vikao wapi, nani alitoa fedha za maandamano, nilichowaambia kwamba sijui, hatujawahi kufanya vikao na hatujawahi kufadhili katika jambo lolote. Lakini makamu mwenyekiti, jimbo la Kibamba wakazi wengi sana waliathirika kipindi cha Magufuli, walibomolewa nyumba zao kuanzia Kimara. Hata nilipokaa na viongozi wa ulinzi na usalama niliwaambia kwamba Kibamba, mioyo ya wanakibamba inavuja damu kwa sababu nyumba zao zilibomolewa watu wakiwa na hati mkononi. Leo kuna kesi mahakamani, bado wanadai haki zao. Lakini jambo la ajabu, katika maeneo yale yale ambayo wananchi walibomolewa Kibamba, leo wanakwenda kuweka uwekezaji wa vituo vya mafuta. Serikali hii ilivunja misikiti, ilivunja makanisa, lakini leo wameenda kuweka vituo vya mafuta kila kona, vituo vya mafuta. Lakini maeneo hayo hayo kulikuwa na makazi ya wananchi wa Kibamba, kulikuwa na nyumba za ibada. Sasa malaki wanathamini mambo hayo, lakini wakawavunjia nyumba wakazi wa Kibamba. Leo wanaendelea kuwekeza vituo vya mafuta. Hatukatai ni maendeleo, lakini kwa nini hata zile nyumba za ibada hazikubaki au biashara za wafanyabiashara wa jimbo la Kibamba, kwa nini hivyo vitu havikubaki? Makamu mwenyekiti, jambo hili hata tunapoendelea kukaa kwenye vikao, iko kesi ya wakazi wa jimbo la Kibamba kuanzia Kimara hadi kuelekea Kibaha. Barabara hiyo ilishafungua kesi mahakamani, wengine wamekata tamaa, lakini bado kama chama tunahitaji msaada wa kuweza kuwasaidia kufuatilia zile kesi. Makamu mwenyekiti, baada ya makundi hayo, nichukue nafasi hii kutoa shukrani kwa wadau wachache ambao wamewezesha katika shughuli hii na mkutano huu. Hata waliposikia kwamba tuna mkutano maalum huu, wako wachache ambao waliweza kusaidia. Makamu mwenyekiti wa kanda ndugu yetu Baraka Ndandonde Besa, Na wengine ambao tutaweza kuwataja. Ni vizuri pia tukaweza kutambua thamani yao katika shughuli za ujenzi wa chama. Makamu mwenyekiti, sisi baada ya chama kufunguliwa, tumeona kwamba kabla hatujaanza na shughuli za chama, kwa maana katika kuongeza usajili wa wanachama, na Kibamba tuko vizuri sana, nadhani katibu wetu wa kanda anajua tumesajili wanachama wengi wengi sana. Kwa hiyo tukasema kabla hatujaanza kazi rasmi ya kwenda kwenye kuongeza usajili wa wanachama, tufanye kwanza mkutano mkuu wetu maalumu, ili sasa tukumbushane shughuli ambazo ziko mbele. Kwa hiyo tunaamini baada ya mkutano wetu mkuu maalumu huu, kila mtaa na kila kata tutaingia sasa kazini kwa ajili ya kuendelea kusajili wanachama wapya na kuendelea na shughuli za ujenzi na kuendelea mikutano mtaa kwa mtaa, kata kwa kata. Tuliona kwamba tukutane siku ya leo pamoja na ratiba nyingine, lakini kikubwa kwanza tukutane ili sasa tukumbushane kwamba katika mwaka huu yako majukumu ambayo tunapaswa kuendelea nayo kwa ajili ya ujenzi wa chama. Lakini kubwa zaidi, makamu mwenyekiti, tunategemea hadi kufikia Disemba tuwe tayari tumekamilisha ujenzi wa ofisi ya jimbo la Kibamba. Na tunakushukuru kwa sababu tumepata baraka zako. Umetembelea pale kwenye eneo letu ambalo liko karibu na barabara ya Morogoro Road. Lakini pia mwenyekiti wetu wa chama taifa naye pia vile vile alipata nafasi ya kutembelea pale. Kwa hiyo tumekubaliana kamati ya utendaji na mkutano wetu mkuu huu maalumu kwamba wapendwa viongozi, tunatamani ifikapo Disemba tuwe tumekamilisha ofisi ya chama. Wangapi wanasema tunakwenda kuweza katika hilo? Tunaweza hatuwezi? Tunaweza hatuwezi? Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, katika hotuba yako baadaye tutatoa nafasi ya kila mwanachama aliyopo humu aweze kuchangia kiasi cha tofali 30. Kwa hata kama utakuwa na zaidi, basi itakuwa ni jambo jema. Wakati mwenyekiti alipokuja tulifanya ile harambee na tuna idadi ya matofali ambayo tunaijua, lakini kwa sababu tulifungiwa chama kwa muda mrefu bado tulikuwa hatujaanza ukusanyaji wa yale matofali. Na kile kiwanja tunashukuru kwamba kwa sasa hivi hakina deni, tumeshamaliza madeni yote. Kazi inayokuja kwa maana mwezi ujao tunategemea tuanze kuchimba msingi na kujenga msingi, tuanze kunyanyua ofisi ya jimbo la Kibamba. Na nikushukuru makamu mwenyekiti kwamba ulipotembelea pale tayari umetuanzishia harambee ile, ametuchangia tayari shilingi milioni 2, ameshatoa keshi ya shilingi 500,000. Kwa hiyo tayari tunao mwanzo mzuri. Kwa hiyo nitakuomba kwa dakika chache baadaye tupate nafasi ili tuweze kupata michango kwa maana kwa ajili ya ujenzi. Mwisho kabisa, viongozi na wanachama wa jimbo la Kibamba, chama kimefunguliwa, chama kimeshinda. Pamoja na maombi ambayo tunaendelea kumwombea mwenyekiti wetu wa chama taifa, sasa turudi tukafanye kazi za chama kuanzia ngazi ya misingi, ngazi ya tawi, ngazi ya kata hadi wilaya. Ile nguvu ambayo tunayo, umoja ambao tunao, mshikamano ambao tunao, tukajenge chama. Chama hiki ndicho chama ambacho Watanzania wanakitegemea, ndiyo kimbilio la Watanzania, ndiyo mwokozi wa Watanzania. Hakuna chama kingine zaidi ya CHADEMA Peoples. Kwa hiyo tuendelee kuwaomba Watanzania na Wanakibamba waendelee kukiunga chama hiki ili ifike wakati chama hiki kikatuletee mema ya nchi katika taifa letu. Nipende kuwashukuru sana Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki, Mungu ibariki CHADEMA, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana. Basi ni mkaribishe moja kwa moja katibu wetu wa mkoa, na yeye atakwenda kumkaribisha katibu wetu wa kanda. Baadaye tutaweza kumleta makamu mwenyekiti wa chama taifa. Peoples. Asanteni sana.
Gold. Half the story has never been told. And now you see the light. Stand up for your right.
Makamanda, peoples, peoples, no hate, no fear. Asante sana. Viongozi wa msingi, viongozi wa tawi, kata, wilaya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, hatuna muda wa kutosha sana, lakini kazi yangu kubwa niliyopewa ni kumkaribisha kiongozi wa kanda ili amwalike kiongozi wa taifa. Ninayo machache sana ya kuzungumza. Jina langu naitwa Pauline Msofe ama Dr. Msofe, ni katibu wa mkoa wa Ubungo kichama. Mheshimiwa Makamu, Ubungo, mkoa wa Ubungo tuko tayari. Nikisema Ubungo, naomba tuseme tuko tayari. Ubungo, tuko tayari. Kibamba, tuko tayari. Ubungo, tuko tayari. Mheshimiwa Makamu, neno tuko tayari tunamaanisha sisi mkoa wa Ubungo, wilaya ya Kibamba na Ubungo kichama, ambayo kwa ujumla tuna mitaa 90, na mwaka 2015 tuliongoza halmashauri ya manispaa ya Ubungo, lakini mwaka 2019 tulikwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo tulikuwa tuko tayari, kwa maana ya kwamba tulikuwa na wajumbe, tulipaswa kuwa na wajumbe 450 kwa ujumla wa mitaa yote 90, lakini tulifanikiwa kuwa na wajumbe 378 ambayo ni sawasawa na asilimia 84. Kwa upande wa nafasi za mwenyekiti wa serikali za mitaa tulipaswa kuwa na wenye viti 90, lakini tulipaswa tukawa na wajumbe wagombea 88 sawasawa na asilimia 97. Hii ndio maana tunasema Ubungo tuko tayari. Mheshimiwa Makamu wa mwenyekiti wa taifa, sisi Ubungo jambo letu ni moja tu. Kwa kuwa tuko tayari, tunasubiri tamko la kamati kuu taifa kwa ajili ya kuangalia uwezekano wa kusaidia kumtoa mwenyekiti wetu ndani. Nikisema Ubungo maana yake tunasema tuko pamoja. Ubungo tuko pamoja. Kibamba. Maneno yangu machache Mheshimiwa Mwenyekiti ni hayo kwamba tuko tayari kwa ajili ya kusaidia tamko litakalotolewa na kamati kuu kwa ajili ya kumsaidia mwenyekiti wetu kutoka. Asante sana kwa kunisikiliza. Karibu mwenyekiti, katibu wa kanda Mheshimiwa Ntele.
Asante sana. Peoples. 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 DJ, naona kama mic sauti iko chini sana, na kwa sababu nimepewa jukumu la kumkaribisha makamu mwenyekiti, ni jukumu langu pia kuangalia kama mitambo iko sawa sawa. Peoples. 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 No hate, no fear. Hem, tuweke mkono namna hii kama tunasikilizana. Peoples. Peoples. Asante sana. Makamu mwenyekiti taifa Mheshimiwa John Heche, katibu wa mkoa, mwenyekiti wa Kibamba pamoja na wanachama wote, itifaki zimezingatiwa. Kwa wasionifahamu kwa jina naitwa Mtele Benjamin Highlife, ndiye katibu wa kanda hii ya Pwani. Kanda yetu ya Pwani, Mheshimiwa makamu mwenyekiti, ina majimbo 21 na ina mikoa ya kichama 5. Na siku ya leo tupo katika mkoa wa kichama Mkoa wa Ubungo. Mkoa wa Ubungo ambao una majimbo mawili, una jimbo la Kibamba na jimbo la Ubungo. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tulikuwa tuwe na mwenyekiti wa kanda eneo hili kwa siku ya leo, lakini kama ambavyo mmeona katika mitandao ya kijamii na maeneo mengine, basi ana shughuli ya chama eneo lingine kule Bagamoyo, na dhani kwamba mkutano huo utakuwa unaendelea vizuri, lakini mwenyekiti wa kanda anawasalimia sana, anawapenda na ameahidi kwamba wakati mwingine mkiwa na tukio lingine basi ataambatana pamoja nanyi. Peoples, peoples. Jambo la pili, kanda ya Pwani, kama ambavyo jimbo la Kibamba wameendelea na michakato yao ya ujenzi wa ofisi, kanda ya Pwani, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tunaendelea na ujenzi katika mkoa wa Pwani, tunajenga ofisi ya mkoa ipo katika hatua ya lenta, lakini mkoa wa Ubungo tuna ofisi, mkoa wa Temeke tuna ofisi, lakini tunataka kujenga ghorofa 4 pale mkoa wa Temeke, kutuwe na Temeke Commercial Complex. Kwa hiyo hatua za baadaye nadhani tutawashirikisha hatua kwa hatua nini ambacho tunatakiwa kwenda kukifanya. Kwa mkoa wa Kinondoni wana kiwanja tayari na hatua za ujenzi zitaanza mara moja mara baada ya kushirikiana na wadau mbalimbali. Peoples. Jambo la tatu, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwa kipindi chote tokea mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amekamatwa, umeonyesha uongozi wa hali ya juu sana. Peoples. Au uongo jamani? Haya mambo ni lazima tuyaseme, kwa sababu kuna watu mitandaoni huko wanaongea maneno ya ajabu ajabu, na viongozi wa chama tupo ambao ni wasaidizi wako, viongozi wa majimbo wapo, viongozi wa mkoa wapo, na tunanyamaza. Hatuwezi kunyamaza. Ameonyesha uongozi mzuri, haijawahi kutokea. Na kupitia misimamo yako na maono yako, chama hichi kipo salama na kitaendelea kuwa salama. Kwa hiyo kama walifikiri kumkamata mwenyekiti basi watarudisha harakati nyuma. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, umetusaidia na kuithibitishia dunia na Tanzania kwamba wamkamate mtu mwingine wa aina yoyote. Hata leo hii wakimkamata John Heche, kesho na kesho kutwa atakuwepo Ntele, atakuwepo Mgawe na chama kitasonga mbele. Peoples. Nimesema nipige ni Bashraf kidogo ili kila mmoja aelewe nini ambacho tunakwenda kukifanya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Oktoba 29 chama kiliweka msimamo wazi kwamba no reform, no reform. Na sisi kazi yetu kama wanasiasa ilikuwa ni kutoa elimu ya uraia kwa wananchi wake, na wananchi walituelewa kwa vitendo. Mkoa wa Ubungo, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kama ambavyo mzungumzaji mmoja ametangulia kusema, ni mkoa wenye asili ya kimageuzi, kwa maana ya jimbo la Kibamba na jimbo la Ubungo. Hawa watu wa Kibamba na watu wa Ubungo sio watu wa kuwafundisha, sio watu wageni kuhusiana na kudai haki, kupigania demokrasia na haki katika taifa hili. Kwa hiyo wanafahamu sawa sawa. Lakini cha kusikitisha, kama ambavyo taarifa maeneo mengi zinaeleza kwamba kulitokea vurugu, wengine wanasema ni vurugu, wengine wanasema ni maandamano. Sisi hatutaki kujua kilitokea nini, lakini tunafahamu wananchi walijitokeza kudai haki. Mkoa wa Ubungo wenye majimbo mawili, kuna watu wawili ambao sio wakazi wa Ubungo. Wako watu wawili ambao wanasema wao ni wawakilishi wa wananchi. Mtu mmoja Ubungo huko wanamuita nani? Wanamuita nani? Mimi hata simjui jina lake. Mwingine anatokea hapa Kibamba, anasema anatokea Kibamba, lakini kwa taarifa tulizonazo sio wakazi wa jimbo la Kibamba wala sio wakazi wa Ubungo, na hakuna mtu yoyote ambaye aliwachagua. Kuna mtu yoyote aliyewachagua? Hakuna mtu yoyote aliyewachagua, na ndio sababu wanashindwa kuwa hata na mkutano wote wa ndani, hata kuwa na Na wananchi wawili au watatu watano hawawezi, hawana ujasiri kwa sababu hawakuchaguliwa. Na sisi tunasema hatuwatambui kama wawakilishi wa wananchi. Peoples. Peoples. Jambo la mwisho kwa kumalizia, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kanda yetu ya Pwani yenye mkoa wa Dar es Salaam, uchumi wetu kwa asilimia kubwa unategemea shughuli za usafirishaji kwa njia ya bahari, kwa maana ya bandari. Na kwa kuwa makamu mwenyekiti leo umekuja Kibamba, ni muhimu tueleze mambo ambayo yanaendelea katika bandari zetu, hususan mamlaka ya bandari TPA. Kuna mkataba mmoja ambao kimsingi wamesaini kwa siri, ni kati ya kampuni moja inaitwa Capital Pay International ambao kwa asili yake ni Sudani ya Kusini. Wamesaini, wameingia makubaliano na TAFA kwa maana ya Tanzania Freight Forward Agents Association pamoja na TACAS. Makubaliano hayo wanaita kwamba it is agreement for the deployment of clearing agent digitization. Yani zamani kipindi cha nyuma ulikuwa ili uweze kuaccess control number, kufanya malipo, unapata access moja kwa moja TRA. Lakini sasa hivi wameleta mfumo ambao ni digital system ambao kazi yake inakuwa ni third party, ina integrate kati ya mfumo wa TRA pamoja na wafanyabiashara. Kwa hiyo huu mfumo ni mfumo wa kipigaji ambao kimsingi katika mfumo huu kila mfanyabiashara in every cargo itakuwa unatozwa kati ya asilimia 25 mpaka asilimia 50 in every cargo. Yaani ni watu tu ambao kimsingi wamekaa wamekuja na mfumo kwa ajili ya kupiga pesa za wafanyabiashara na pesa za wananchi, wanaweza wakatengeneza hata dola milioni 300 kwa mwaka. Kwa hiyo hizi ni fedha ambazo ni za Mtanzania zinatumika bila kuwa na uchungu, bila kuwa na utaratibu unaoeleweka. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mkataba huu ninao, nitakupatia ili uweze kuupitia, na kwa sababu wewe una sauti kubwa uweze kuusemea na kila mwananchi afahamu mambo ambayo yanaendelea katika bandari zetu. Kwa kumalizia, ninawashukuru sana watu wa Kibamba kwa mkutano huu mzuri, na sisi kanda ya Pwani tumejifungia, tumekuwa na vikao vya secretariat, lakini tutakuwa na kikao cha kamati tendaji ya kanda. Nataka niwahakikishie tu kwamba kanda ya Pwani ipo salama kama ambavyo unaona, au sio jamani? Kanda ya Pwani ipo salama kama ambavyo unaona. Nafahamu wanatamani sana kuona kwamba kanda ya Pwani imesheki, lakini kanda ya Pwani chini ya mwenyekiti Boniface Jacob ipo imara na tutaendelea kuwa imara mpaka mwisho. Na uimara wa kanda ya Pwani ndio uimara wa chama kuanzia ngazi ya tawi, jimbo, mkoa mpaka taifa. Sisi tunawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Na kwa sababu hiyo sasa wote naomba tusimame. DJ weka mziki hapo kidogo ili tuweze kumkaribisha makamu mwenyekiti. Twende. Weka mziki DJ, weka mziki.